Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya amemulikwa kuhusiana na shughuli ijayo ya usajili wa kikosi cha ulinzi cha Kenya KDF, huku baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Nairobi wakimshtumu kwa kuorodhesha visivyo gatuzi hilo.
Mtazamaji, viongozi hao wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna wamedai kwamba kaunti ya Nairobi inapaswa kuchukuliwa kama magatuzi mengine ambako usajili huo unafanywa katika kiwango cha kaunti ndogo.
Mbali na kuwasilisha kesi mahakamani, wabunge hao wametishia kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na Waziri Tuya.
Wabunge wameshtumu waziri wa ulinzi Soipan Tuya kwa kupuuza maoni yao na wanatishia kutumia mbinu za kisheria na kisiasa kusitisha shughuli iliyoratibiwa ya uajiri wa maafisa wa KDF.
We have represented our people, we have represented the issue to the minister. She doesn't even have the courtesy and respect for the people. Forget the respect for us, the respect for the people we represent, to just respond to what we have asked.
In Nairobi, when you cluster us in three, how many are you recruiting? How will you know this number has come from this constituency A, constituency B, to the 17th constituency, so that every child from that constituency is able to say, we went for a recruitment and we were recruited as per the law?
If this does not change, we will stop the recruitment of KDF in the entire country until Nairobi is treated in the exact same manner.
Wabunge hao wamesisitiza kwamba muundo wa sasa wa uorodheshaji utawaacha nje vijana wa kaunti ya Nairobi na kutoa fursa za ufisadi, huku hofu ikiibuliwa kwamba watu kutoka magatuzi mengine huenda wakahujumu mchakato huo. Wakati huo huo, chama cha wafanyabiashara wa baa, hoteli na vileo humu nchini Bahalita kimewasilisha arifa katika bunge la Seneti kikitaka kusitishwa mara moja kwa mswada wa marekebisho ya sheria ya kudhibiti tumbako ambao unaangaziwa upya. Wakiongozwa na katibu mkuu Boniface Gashoka wa chama hicho, wametoa wito kwa bunge la Seneti kushauriana kwa uwazi na wadau wote walioathirika, wakiwemo watumizi wa bidhaa hizo, wafanyabiashara na watengenezaji.
First of all, we want proper definition of names. There is a very big difference between tobacco, that is cigarette, and nicotine pouches. So we want proper definition of terminology. So by coming up with a bill that does not want to listen to the opinion of the people is propelling the industry for illicit to propel, which we can't guarantee.
Wanaonya kwamba hatua ya kuidhinisha mswada huo kuwa sheria huenda ikachochea biashara ya magendo ya tumbaku, hali itakayoacha wakikadiria hasara kubwa.